Anasema nikarudi na kuona chini ya jua. Hebu soma kwa sauti, sema nikarudi na kuona chini ya jua
Nikarudi na kuona chini ya jua.
kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si wenye ufahamu wapatao mali. Maanake hapa tunaondoa vigezo vyote. Wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Unajua kuna watu mko hapa, familia zenu zimepigwa na misfortune.
Some people are here, your families are attacked by mikosi.
It's like wakati wenu nyewe huwa haufiki.
It's like your time never comes.
Wakati wa kuolewa kwenu haufiki.
The time to get married to you, you don't reach there.
Wakati wa kubarikiwa kwenu haufiki.
To you, you have no time to be blessed.
Miaka nenda rudi, nyumba za nyasi ni zile zile.
Yes, in and out, the same thatched houses.
Nataka nikwambie neno moja.
I want to tell you one word.
Moja ya kitu Mungu anakiondoa kwenye maisha yenu, wewe uliyekuja hapa, wakati wenu unafika.
One of the things that God removes from your life, the one who is here. Your time is coming.
Iwe kwako sawasawa na amina uliosema.
Amen.
Iwe kwako sawasawa na amina ulioitamka.
Amen.
Yaani kuna mahali panafika tunaondoa sifa zote.
Amen.
Si umeona hapo?
There are times
Nikarudi nikuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si wenye ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo. Tunafuta maanake sifa zote, bali wakati na bahati wapata wote. Kuna watu utafikiri familia zenu hazipo kwenye hiki kitu.
some of you, like your families are not belong this here.
You are operating under what we call misfortune.
Mnaishi katika tunachokiita mikosi.
Hata akiinuka mtu kwenye familia akawa na mali kidogo anakufa ghafla. Hiyo ni misfortune.
Even one rose in the family, they die immediately.
Ghafla anakufa.
Suddenly they die.
Akiinuka mtu kidogo mwenye elimu kwenye familia anapatwa na kitu anakufa ghafla.
If someone educated, rise up with the family, he gets something and die prematurely.
I provoke in the name of Jesus.
Amen.
I declare in the name of Jesus, you will become the fortune of your family.
Amen. Amen.
Na ninaamuru wakati wa bahati uajilie leo.
Amen.
Wakati wa bahati uajilie leo.
Amen.
Si walio na connection washindao, sio walio na elimu washindao, sio wenye fedha washindao, lakini kuna kitu kinaitwa wakati na bahati ambao umeamuriwa kwa ajili ya wote.
Amen. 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 Amen.
Ninaombea familia yako, naombea ndugu zako, hata ambao hawajaokoka wakutane na bahati kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mahali hapa duniani inahitaji vigezo.
Amen. There are points on earth you don't need any criteria.
Kwa mujibu wa andiko hili hatuhitaji kigezo chochote.
With this scripture, we did no criteria.
Kuna kitu Mungu ana design kinawakuta watu nje ya vigezo vyote, kinaitwa bahati.
God,
Kiingereza chako kinasema nini?
time and chance happen to them all.
I mean chance. Yeah. Yes, even my Bible say chance. Yes, I like it. Chance. Chance for marriage. Chance for promotion. Chance for international organization.
Amen.
Chance for international ministry.
Amen.
Chance, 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 chance.
Amen. Amen. Amen.
Oh!
Amen. You can say,
Anasema bali wakati na bahati.
but time and chance.
Huu ndio wakati wenu na huu ndio na ndio chance yenu.
This is your chance. Amen.
Hebu itokee kwenye familia yenu.
Amen.
Huwe ni wakati wa ndoa sasa.
Amen.
Huwe ni wakati wa uzao sasa.
Amen.
Huwe ni wakati wa chance ya kuinuka tena.
Amen.
Robo shaka yanta rabaka. Bali wakati na bahati. Kila familia Mungu amedesign hichi kitu.
By time and chance, every family, God designed this system.
Mikosi ikiwapata watu wanakufa kwenye machozi, wanakufa bila matumaini.
When misfortunes come, people die in tears. People die without hope.
Anasema bali wakati na bahati, na kuombea katika jina la Yesu.
See, by time and chance, I pray to the name of Jesus.
Uwe wakati wako, na kuombea katika jina la Yesu.
Let it be your time. I pray in the name of Jesus.
Iwe bahati yako kwenye hiyo familia.
Let it be your chance in your family.
It's a chance for international ministry.
Amen.
It's a chance for international business.
Amen.
It is a chance for international careers.
Amen.
In your family, it is a chance.
Amen.
I prophesy chance.
Amen.
I declare chance.
Amen.
Mando robo shika yanda rabaka.
Amen.
Oh!
Nasikia kitu cha ajabu sana hapa.
I feel something strange here.
Bali wakati na bahati huwapata wote.
But time and chance happen to them all.
Haiwezekani familia yenu msifikie hapa.
It's impossible your family. You should not reach there.
Wote wanaolewa, wewe unabaki nyuma.
All are married, remain behind.
Haiwezekani wewe usifikie hapa.
It's impossible you not to reach there.
Wote wanajenga, nyie mnabaki kwenye nyumba za matope.
People you remain in mud houses.
Haiwezekani msifikie hapa.
It's impossible. You don't reach there.
Wakati na bahati vimeamuriwa kuwapata wote.
The time and chance are commanded to all.
I declare decree.
Natangaza, natangaza.
Walizuiwa kwenu wasiwe maprofesa, walizuiwa kwenu wasiolewe, walizuiwa kwenu wasipige hatua.
They stopped you. You not become professor. They were stopped. Be married. They were stopped. Take a step.
Nina neno la kinabii, wakati na bahati huwapata wote.
I will prophet word. The time and chance happen to all.
It is your chance.
The time now.
Arise and shine.
Inuka wakati.
It is your chance.
Ni nafasi yako.
Go and get married.
Nenda kaolewe.
It is your chance.
It's your chance.
Go and have business.
Amen.
It is your chance.
Amen.
Go and succeed.
Amen.
It is your chance.
Amen.
Wakati na bahati vikifika, haviangalii aliye qualify.
When the time and chance comes, they don't see who have criteria.
Wakati na bahati vikifika, haviangalii anayefaa.
When the time and chance is there, they look a qualified person.
Yamkini haufai kuolewa, familia yenu haifai kabisa.
Peradventure, amen.
Anasema si wenye mbio washindao, si wenye nguvu walio hodari wanaopata sifa, lakini kuna kitu kinaitwa wakati na bahati ambao unawapata wote.
It's not runners who, not the battle the strong, something called time and chance. Amen.
I declare receive this time and season.
Amen. Yes.
Wakati nasoma hilo andiko, Roho wa Mungu akaniambia, hujaona hapo Daniel?
When I read the scripture, the Spirit of God said, don't see there, Daniel.
Hapo hakuna sifa inayohitajika.
There's no qualification there.
Hapo kinachohitajika ni wakati na bahati tu.
What's needed is time and chance only.
Kuna familia ambazo maajenti walizuia nyakati zenu, wachawi walizuia chansi zenu.
There are families the angels stop your time. The witches stop your work.
Hiyo vita imenyamazishwa, hiyo laana imenyamazishwa, hiyo vita imenyamazishwa.
Amen. Amen. Amen.
Wakati na bahati is for you now.
The time and chance. Amen.